Watu wa Mungu, ningependa kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupa usiku wa leo ili kwamba tuzungumzie neno lake. Watu wa Mungu, napenda kuwakaribisha mahali ambapo mlipo, wale ambao mko karibu, wale ambao mko mbali, wale ambao mnanitazama, wale ambao mnanisikia, wote tunawakaribisha pamoja ili tujifundishe maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni uzima, ambayo ni kweli, ambayo ni njia. Kwa hivyo kabla sijaenda hatua ya kwanza kufundisha somo ya leo, ningependa tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru. Asante kwa watu wote ambao wananisikiliza na wale wanaonitazama. Tunapojifundisha neno lako, tunaomba kwamba utusaidie ili tulielewe na hatimaye tutende kadri na mapenzi yako. Asante kwa kuwa sisi pamoja ni watoto wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, siku ya leo pia ninataka tuingie kwenye Biblia ili kwamba tupate kutafakari kuhusu neno la Mwenyezi Mungu. Leo niko kwenye sehemu ya kwanza ama part 1 kuhusu kanisa. Maana watu wengi kweli katika maisha ambayo tunakaa, kanisa zimeonekana zikiwa nyingi, ambazo mara nyingi watu ambao hawajaelewa Mwenyezi Mungu na kusoma Biblia hawawezi wakatofautisha ni ipi ndiyo kanisa ya Mungu, ni ipi si kanisa ya Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tutafanya kusoma ili tuelewe kanisa ya Mungu ni ipi na kanisa ya Mungu utaijuaje, ili kwamba mtu wa Mungu, kama kwa mfano wewe hujakuwa ukiingia kwenye kanisa hilo, upate fursa na uwezo wa kutambua ili kwamba ukaingia kwenye kanisa hilo. Kwa hivyo tutaingia kwenye Biblia kwenye kitabu kinaitwa Genesis. Genesis ndiyo mwanzo. Genesis ndiyo mwanzo 28, Mwanzo 28 aya yake ya 17. Tunataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Yakobo. Kuna mahali alifika. Huyo Yakobo alipofika mahali fulani, kuna maneno fulani aliyoyazungumza. Ukisoma kitabu hicho inasema hivi, Genesis chapter 28 verse number 17 inasema, Jacob was afraid. He said, "This is very great place. This is the house of God. This is the gate to heaven." Watu wa Mungu, sikiliza jinsi ambavyo Yakobo anasema. Wakati alifika mahali fulani pale, alipata kuwa afraid, alipata kuwa na wasiwasi, akastaajabu sana, akastuka sana, akasema kwamba mahali hapa ni mahali pa kutisha sana. Mahali hapa ni nyumba ya Mungu, ni mlango wa kuingia mbinguni. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ninataka tujifundishe kwamba the church is the gate to heaven. Kanisa ni lango la kuingia mbinguni. Kwa hivyo wakati huyu ambaye anaitwa Yakobo, unajua alikuwa na ndugu yake anaitwa Esau na baba yake anaitwa Isaka. Huyu jamaa kuna wakati ambapo alimnyang'anya ndugu yake urithi kwa sababu baba yake alistahili amubariki, lakini kwa sababu ya kitendo ambacho Yakobo alitumia akapata kumulaghai, hatimaye akapata kuchukua the inheritance. Kwa hivyo tunagundua kwamba this is the same person, wakati ambapo amefika mahali fulani akastaajabu. Kwa nini alistaajabu? Maana alifika mahali fulani akasema kwamba hii ni nyumba ya Mungu ambayo ni lango la kuingia mbinguni. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kanisa si nyumba tu, bali ni lango la kuingisha watu mbinguni. Kwa hivyo mpendo, mtu wa Mungu, kuna uwezekano huko kwenye kanisa, lakini si lango la kukupeleka mbinguni. Maana Biblia imesema kwamba wakati Yakobo alipoangalia akasema mahali hapa ni nyumba ya Mungu ambayo ni lango la kuingia mbinguni. Kwa hivyo mpendwa, wewe na mimi, ili kwamba tupate kuelewa na tupate kujua lango la kuingisha watu mbinguni, lazima tutumie neno la Mungu ambalo ni Biblia. Sasa tuulize Biblia, maana Yakobo amesema kwamba mahali hapa ni nyumba ya Mungu ambayo ni lango la kuingisha watu mbinguni. Je, nyumba maana yake ni nini? Ukisoma kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 3 aya 15 itatusaidia tupate kuelewa nyumba ya Mungu maana yake ni nini. Ukisoma kitabu hicho kwenye Timotheo wa kwanza 3 aya yake ya 15, huyu anazungumza hapa ni mtume wa Mwenyezi Mungu anayeitwa Paulo, na anazungumzia kijana mdogo anayeitwa Timotheo, akimshauri jinsi watu wanastahili kuenenda katika nyumba ya Mungu. 3:15 inasema maneno haya, inasema hivi: lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Watu wa Mungu, sikiliza maneno matamu hapo kwenye Biblia. Inasema kwamba nikikawia, huyu ni Paulo anaambia Timotheo ajue jinsi watu wapasavyo kuenenda katika kanisa la Mungu ambayo ni nyumba ya Mungu iliyo msingi wa kweli. The foundation of the truth is found in the church. Kwa hivyo kanisa la Mungu kuna jinsi watu wanastahili waenende. Kwa hivyo huwezi ukaenda kwenye kanisa la Mungu jinsi unafikiria ama jinsi unajua ama jinsi ungetaka, lakini kuna mipango yake. Na Biblia imesema kwamba the church is the foundation of the truth. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni lile ambalo limejengwa kwa msingi wa kweli. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji na yule ambaye ananitazama, ni kwamba kuna uwezekano uko kwenye kanisa lakini halina msingi wa kweli. Maana the church of God is the foundation of the truth. Kwa hivyo kanisa likikosa misingi ya kweli, lile kanisa halitaitwa la Mungu, bali litaitwa la Ibilisi. Maana hapa duniani, mtu wa Mungu, tuna makanisa mawili. Kuna kanisa la Mungu na kuna kanisa la Shetani. Kwa hivyo wewe na mimi, ili tutofautishe kanisa la Mungu na kanisa la Shetani, lazima tuwe wasomi wa neno. Maana Biblia imesema kwamba the church of God is the foundation of the truth. Now, what is the truth? Kweli ni nini? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 17 inasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. In English it says, sanctify them with thy word, thy word is the truth. Kwa hivyo neno ndilo kweli. Kanisa ambayo imejengwa na neno, kanisa ambayo inafuata neno, kanisa ambalo inaongozwa na neno, hiyo ndiyo kanisa ya Mungu ambaye ako hai. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe na mimi, kuna uwezekano tuwe tumejipata kwenye kanisa ambalo halijajengwa na misingi ya neno. Kuna uwezekano mtu wa Mungu ukasaliwa kwenye dhehebu fulani, ukasaliwa kwenye kanisa fulani, lakini lile kanisa si lango la kuingisha watu mbinguni, bali ni lango la kuingisha watu jehanamu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe na mimi, ni vizuri tutafakari kwa kusoma neno, kwa kufuata neno, ili tujue kanisa la kweli, kanisa ambalo ni lango la kuingisha watu mbinguni, ambalo limejengwa kwa msingi wa neno la kweli. Sasa tuulize Biblia, sasa kanisa ni nini? Maana tumesikia ni nyumba, ndiyo? Nyumba inahitaji kujengwa. Inajengwa na nini ili kwamba liwe kanisa? Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Wakorinto wa kwanza 3 aya yake ya 9, inaitwa First Corinthians chapter 3 verse 9. Tunajenga kanisa. Sasa jengo ni nini? Ni kitabu kinaitwa Wakorinto wa kwanza 3 aya yake ya 9 itatuambia jengo ni nini. Maana kuna watu ambao wanafikiria kwamba majengo ni mawe, wengine wakasomba matafari, wengine wakaleta simiti, wengine wakaleta mabati. Hebu tuulize Biblia itusaidie. Je, majengo yanaweza yakawa matafari?
Yanaweza yakawa simiti, inaweza ikawa miti, inaweza ikawa mbao, ama inaweza ikawa nini. Wakorinto wa kwanza ni 3 aya 9. First Corinthians chapter 3 verse 9. Nitasoma kwa Kiswahili pia nisome kwa Kiingereza kwa faida ya watu wa Mungu. Inasema hivi 3:9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, nyinyi ni shamba la Mungu, nyinyi ni jengo la Mungu. Kumbe wapendwa, kulingana na maandiko yanasema kwamba sisi ambao tunahubiri ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Wewe ambao unanisikiliza na yule ambaye anasikilizanga mafundisho ya Mungu anaitwa shamba la Mungu. Yeye ni jengo. Kwa hivyo kazi ambayo ninaendelea kuifanya, ninaendelea kulima katika shamba la Mungu ambayo ni wewe na wengine. Nyinyi ndiyo majengo. Kumbe majengo si matofali, kumbe majengo si mawe, kumbe majengo si mabati, kumbe majengo ambayo yanajenga kanisa la Mungu ambaye imejengwa na msingi wa kweli ni wanadamu. Kwa hivyo mwanadamu ndiye jengo, mhubiri anafanya kazi ya kulima na kuleta yale majengo pamoja ili yakawe kanisa la Mungu. Sasa tuulize, nani kajenga haya majengo? Nani akajenga haya majengo ambayo yanaitwa kanisa la Mwenyezi Mungu? Kitabu ambacho kinaitwa Mathayo 16:18. Nani kajenga majengo haya ambayo yanaitwa kanisa? Maana tumepata majengo haya ni wanadamu. Wanadamu ndiyo majengo. Kwa hivyo majengo yanajengwa na wanadamu. Sasa tuulize, nani mwanzilishi wa kujenga majengo haya ambayo ni kanisa la Mungu? Kitabu cha Mathayo 16:18 inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Watu wa Mungu, sikiliza maneno ya Bwana Yesu. Anasema kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hivyo Yesu Kristo alijua kwamba kanisa lake litapigwa na shetani, litapigwa na milango ya kuzimu, lakini akasema kwamba kwa sababu amelijenga kwenye mwamba halitashindwa. Kwa hivyo kanisa ambalo limejengwa na Yesu, ambalo ni wanadamu wamewekwa katika msingi wa mwamba, hawawezi wakashindwa. Hata ingawa shetani atapigana na hilo kanisa, shetani ataliita majina, shetani atalitukana, shetani atalidharau, lakini kanisa lile litasimama. Kwa nini lisimame? Kwa sababu limejengwa katika msingi wa mwamba. Tuulize Biblia, mwamba ni nini ama mwamba ni nani? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 aya yake ya 3, msikilizaji na mtazamaji mpendwa wangu, kitabu hiki cha Biblia ndicho kinatuelekeza ili tupate kuelewa kwamba kanisa ambalo Yesu alianzisha aliijenga juu ya mwamba, na mwamba ule tunataka tujue mwamba ni nini au mwamba ni nani. Wakorinto wa kwanza 10 aya yake ya 3, First Corinthians chapter 10 verse number 3 inasema hivi: wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Watu wa Mungu, sikiliza jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba walinywea kinywaji kile kile cha roho, walinywa mwamba uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo Yesu. Kumbe kanisa limejengwa juu ya mwamba, na mwamba ule anaitwa Yesu Kristo. Kwa hivyo kanisa limejengwa juu ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwamba shetani atajaribu kulipiga, shetani atajaribu kuliangusha, shetani atajaribu kuliita majina, shetani atatumia watu ili wajaribu kuonyesha kwamba kanisa lile limeanguka. Lakini Biblia imesema kwamba kanisa lile halitaanguka, kanisa lile litasimama milele na milele, kwa sababu limewekwa kwenye msingi wa mwamba, na mwamba ule ni Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, wewe na mimi tunastahili tuelewe, tunastahili tujue Kwamba kanisa ambalo limejengwa na Yesu halitaanguka, litasimama milele na milele. Na kanisa hili tumepata kwamba limejengwa juu ya mwamba na mwamba mwenyewe anaitwa Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji na yule ambaye anayenisikiliza, jua kwamba kuna kanisa la Mungu ambalo mwanzilishi anaitwa Yesu na Yesu amelijenga juu yake, maana yeye ndiye mwamba. Sasa tuulize Biblia, je, mawe ambaye alitumia kulijenga kanisa hili ni gani? Kitabu ambacho kinaitwa Petero wa kwanza 2 aya yake ya 5. Petero wa kwanza 2 aya yake ya 5 itatusaidia, maana Yesu ndiye amejenga kanisa hili. Alitumia mawe gani ili kanisa hili likawa limesimama katika yeye ambaye yeye ni mwamba? Ukisoma First Peter chapter 2 verse number 5 ina majibu aina yake. Inasema hivi: nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai tumejengwa, mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kumbe wanadamu ndio mawe. Kumbe Yesu aliunganisha wanadamu ambao ni mawe yaliyo hai. Kumbe mwanadamu ambaye ni kanisa la Mungu, na kanisa hili limejengwa na Yesu akitumia mawe ambao ni wanadamu ambao wako hai. Kwa hivyo mpendwa, jioni ya leo ninataka ujue kwamba wewe ni jiwe ambalo liko hai. Wewe na mimi ni jiwe, ni mawe ambayo yako hai. Na mawe haya ndiyo yakiletwa pamoja, ambao ni wanadamu, wanakuwa kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hivyo jioni ya leo umejua kwamba mimi na wewe sisi ndiyo majengo, mimi na wewe sisi ndiyo mawe. Wakati tumeletwa pamoja, tumeunganishwa, tunakuwa kanisa la Mungu aliye hai. Sasa tuulize Biblia, ni nini itakayotuunganisha? Maana wakati mtu anajenga, ameleta matafari, ameleta mchanga, analeta simiti, anakoroga ili simiti inaunganisha mawe na mchanga pamoja. Sasa kwa sababu sisi ni mawe, kanisa la Mungu ni majengo ambayo yako hai, ni nini kitatuunganisha ili nasi tuwe kanisa la Mungu? Kitabu cha Waefeso 2:20 na 21 itatuambia tumejengwa kwa msingi gani. Waefeso 2 aya yake ya 20 na 21 inasema hivi, mpendwa msikilizaji, inasema hivi: mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukaa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Kumbe mtu wa Mungu, kiunganishi anayeunganisha watu pamoja wakawa kanisa la Mungu aliye hai, anaitwa Yesu Kristo. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni. Sisi ni mawe madogo madogo, Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo kupitia imani ya neno inatuleta pamoja, inaleta kabila yako pamoja, inaleta kabila yangu pamoja, inaleta mtu fulani pamoja. Tukikuja pamoja, hatuiti kabila tena, bali tunaitwa Wakristo, watu ambao wameunganishwa na imani wakawa kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kumbe kanisa si yale majengo magorofa. Kanisa si yale majengo ambayo huwa tunayaangalia, bali kanisa ni watu ambao wameunganishwa kupitia imani ya Yesu, wamejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa yeye ndiyo kichwa, akiwa yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni. Sisi wote tunaunganishwa na imani yake, tunakuwa kanisa la Mungu aliye hai. Mtu wa Mungu, nikuulizaje, ile kanisa lako ambalo huo unashiriki, ukilifuatilia, msingi wake ni wa Biblia ama msingi wake ni wa wanadamu? Maana tumeambiwa Yesu ndiye mwanzilishi, yeye ndiyo mjenzi, yeye ndiye aliyejenga. Wewe ukijiangalia imani yako, je, inaweza ikapatikana kwenye maandiko? Imani yako je, Inaweza ikapatikana kwenye mitume wa Biblia? Imani yako je, inaweza ikapatikana kwenye manabii wa Biblia ama inaweza ikapatikana wapi? Kwa hivyo mpendwa, ili wewe na mimi tupate kujua hakika kama tuko kwenye msingi wa neno la kweli, lazima usome maandiko. Ukisoma Biblia utakuja kuelewa ndio ulisaliwa kwenye lebu fulani, ulisaliwa kwenye dini fulani, si kwa kupenda kwako mtu wa Mungu, ulijikuta ukiwa kwenye lile dini, lakini unahitaji wewe na mimi tuchunguze, je, hilo kanisa limejengwa kwa msingi wa mitume? Hilo kanisa limejengwa kwa msingi wa manabii? Hilo kanisa limejengwa kwa msingi wa Yesu? Ukipata aliko hapo, mtu wa Mungu, using'ang'ane sana, ila halitaitwa la Mungu bali litaitwa la shetani. Kwa hivyo mpendwa, wewe na mimi tumepatiwa na Mungu fursa nzuri ya kujua na kuelewa kwamba kanisa si jengo. Kanisa si jengo ambayo imetumika na ambao imetumika na mabati, bali kanisa ni jengo ambalo ni wewe na mimi tukiunganishwa na imani tunaitwa kanisa la Mungu aliye hai. Sasa tuulize Biblia, roho ya mtu inaweza ikawa kanisa? Maana ninajua kwamba kuna wasee, kuna akina mama, kuna vijana ambao wanasema kwamba kanisa ni roho yangu ama moyo wangu. Je, inawezekana kanisa ikue moyo wa mtu ama roho ya mtu? Kitabu kinaitwa Yeremia 17 aya yake ya 9. Tunataka tujue, je, kanisa inaweza ikawa moyo wa mtu, na ni kwa nini isiwe moyo wa mtu ama roho ya mtu? 17 aya ya 9 inasema hivi. Kitabu inaitwa Yeremia, ama Yeremia kwa Kiswahili, chapter 17 verse 9 inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya kwamba the heart is very deceitful. Moyo huwa mdanganyifu sana, una ugonjwa wa kufisha, una ugonjwa wa kuwa mpendwa. Moyo wako hauwezi ukawa kanisa, maana ni mdanganyifu, uko na ugonjwa wa kufisha, una dhambi. Na wakati moyo wa mwanadamu uko na dhambi, unaweza kuwa kanisa. Kitabu cha Ezekieli 18 aya yake ya 4, tunataka tujue kwamba ile roho ambayo inatenda dhambi itaendelea kuishi ama ikikufa. Na suppose kama ni kanisa ndio roho yako na imekufa, hiyo kanisa itaendelea kukuwepo? Mtu wa Mungu, unifuatilie upate kujua kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Kitabu cha Ezekieli 18 aya yake ya 4 inasema hivi: tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Kumbe roho ambayo ni danganyifu imefanya dhambi kwa sababu ina ugonjwa wa kufisha. Watu wa Mungu, mshahara wa dhambi ni mauti, kwa sababu roho ya mwanadamu iko na ugonjwa wa kufisha, inatenda dhambi, iwezi ikawa kanisa. Kanisa si roho yako ama si moyo wako. Kwa nini? Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Mfano, tuulize Biblia, ndani ya moyo wa mwanadamu kunatoka nini? Kitabu inaitwa Mathayo 15 aya yake ya 18. Mathayo 15 aya yake ya 18 itatusaidia tupate kuelewa, je, kwenye huu moyo, kwa nini Mwenyezi Mungu anakataa uwezi ukawa kanisa? Ni kwa sababu moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo uko na ugonjwa wa kuua. Moyo unaweza ukaua mtu wa Mungu. Moyo uko na dhambi, na roho yoyote ambayo inatenda dhambi mwisho wake itakufa. Kwa hivyo kama moyo wako unatenda dhambi ukifa, kwa hivyo inamaanisha hatutakuwa na kanisa tena. Ndio maana nimekuambia kwamba kanisa iwezi ikawa moyo ama iwezi ikawa roho yako, lakini kanisa ni watu ambao wamekuja pamoja, wana imani ya Yesu. 15:18 Mathayo inasema hivi, ni nini kinatoka kwenye moyo wetu? Biblia inasema maneno haya matamu sana. Inasema hivi, Mathayo 15:18, Matthew chapter 15 verse number 18. Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, Navyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, usherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo yanatoka moyoni, na hayo ndiyo yanayomfanya mwanadamu akaitwa najisi, akaitwa mwenye dhambi. Na wakati huo moyo uko mwenye dhambi, huwezi ukawa kanisa la Mungu, maana kanisa la Mungu ni takatifu, kanisa la Mungu ni teule, kanisa linastahili liwe safi. Kama wewe na mimi moyo wetu bado hujakuwa safi, hatuwezi tukaitwa kanisa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu moyo ambao ni mdanganyifu unaonyesha kwamba unategemea na unafuata yale ambayo shetani anayaamurisha. Kwa hivyo Mungu wetu amesema moyoni kunatoka mawazo mabaya, moyoni unatoka wizi, moyoni unatoka hasira, moyoni unatoka usherati, moyoni unatoka wizi, unatoka matukano mabaya. Kwa hivyo moyo ni kitu ambacho kina uwezo wa kuwa ni mdanganyifu sana. Kwa sababu hiyo hauwezi ikawa kanisa. Sasa ni dawa gani ambayo unastahili uiweke kwenye moyo ili moyo uwe safi? Ukisoma kitabu cha Zaburi 119:11 inasema, moyoni nimeliweka neno langu, nimeliweka neno la Mungu nisije nikakutenda dhambi. I have kept the word in my heart so that I don't sin against thee. Kwa hivyo wakati umehifadhi neno la Mwenyezi Mungu moyoni mwako, lina act as an antidote. Watu wanasema kwamba wakati uko na maji umeweka kwenye mtungi, ili yale maji yawe safi, unanunua kitu inaitwa chlorine, unaenda unarusha ndani. Ukirusha ndani, yale maji yamekuwa safi, ukinywa hauna wasiwasi. Ili na wewe uwe safi, chukua neno ambalo ni chlorine, weka kwenye moyo, moyo uwe safi. Na wakati moyo wako utakuwa safi, Biblia inasema kwamba wewe utakuwa kanisa la Mungu. Kwa nini? Kitabu cha Mathayo 5 aya yake ya 8 inasemaje? Ni moyo gani ambayo Mwenyezi Mungu anatafuta? Anasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 5 aya yake ya 8. Anasema hivi, mtu wa Mungu, moyo, Mungu anatafuta moyo aina hii. Anasema hivi, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumbe Mungu anahitaji watu ambao wako na moyo safi. Na ili uwe moyo safi, ili mtu wa Mungu uwe na a pure heart, hauhitaji daktari, hauhitaji mganga, hapana. Hauhitaji ukuwe na pesa, hauhitaji uende kwa supermarket kutafuta moyo safi. Unahitaji neno la Mungu. Likiingia ndani yako, una uwezo wa kukua safi. Kwa nini? Neno linaosha. Ukisoma Yohana 15:3 inasema, nyinyi mumekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ukifuatilia neno hili, lina uwezo wa kukutakasa, lina uwezo wa kukuosha, lina uwezo wa kukusafisha ukawe safi. Na ukiwa safi, wewe ni kanisa la Mungu aliye hai. Kumbe kanisa si majengo ya mawe na mbao. Kumbe kanisa si moyo wako ama roho yako. Kwa nini lisiwe jengo ili ambalo linaonekana na macho? Biblia inasema hivi, siku moja Yesu akiwa kwenye hekalu, kuna wanafunzi wake walipata kumchukua nje, wakaanza kumuonyesha lile hekalu ambalo Sulemani alikuwa amejenga. Mtu wa Mungu, kwenye historia hakuna hekalu ambalo limejengwa jinsi Sulemani alipojenga lile hekalu pale Yerusalemu. Sikiliza vile Yesu alipopelekwa nje akaonyeshwa lile jengo jinsi alisema. Kitabu cha Marko 13:1 na 2 inasema hivi: hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe haya na majengo haya. Yesu akajibu akawaambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitapomolewa. Kumbe mtu wa Mungu, majengo haya ambayo tunaona ghorofa kubwa kubwa zimepakwa rangi kweli kweli, mpaka ukiangalia unatamani. Yesu akija yote yataporomoshwa. Yesu akija atachukua kanisa lake mbinguni, hatachukua majengo haya tunaona, hatachukua matafari, hatachukua simiti, atachukua watu ambao wameunganishwa na imani yake, kuongozwa na neno, wamejengwa kwa msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa ni jiwe kuu la pembeni.
Mpendwa, ninaamini kwamba umejua na umeelewa kwamba kanisa kumbe ni watu ambao wameunganishwa na imani ya Yesu, na kanisa la Mungu halijengwi kwa mbao, linajengwa kutumia watu, maana watu ndio majengo, watu ndio majengo. Sasa wakati wamejengwa wanakuwa nyumba. Biblia inasema maneno hayo kweli, kitabu cha Waebrania 3 aya yake ya 6. Wakati tumejengwa tukakuja pamoja, tutaitwa tena majengo ama tunabadilika tunaitwa nyumba ya Mungu. Waebrania 3 aya ya 6 inasema hivi, Hebrews chapter 3 verse number 6 inasema, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Kumbe watu wa Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu ni wewe na mimi. Wakati nimekuhubiria ukasikia ujumbe na jirani yako akasikia ujumbe, na wewe ukahubiria mwenzako akasikia ujumbe, na ukahubiria marafiki zako wakasikia ujumbe, na mimi nikahubiria marafiki zangu, nikahubiria familia yangu, tukaunganishwa na neno hili pamoja, tunaitwa nyumba ya Mungu. Na Yesu Kristo ndiye kichwa cha nyumba hiyo ya Mungu. Yesu Kristo ndiye msingi wa nyumba hiyo ya Mungu. Kumbe watu wa Mungu wapendwa, kanisa la Mungu ambalo ni wanadamu, wanadamu wale ndiyo nyumba ya Mungu. Watu wameng'ang'ana sana kujenga manyumba makubwa ya kifahari. Watu wameng'ang'ana sana kujenga magorofa na kupaka rangi na kuweka carpet na kuweka tile. Hivyo ni vizuri, lakini walisahau. Kwa nini? Kitabu cha Mathayo 22:29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa mwayajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Watu wa Mungu, the people do error because they don't know the scripture nor the will of God. Na Mungu anasema kwamba ili wewe na mimi tupate kufanikiwa kuingia katika uzima, lazima tufanye mapenzi yake. We must do the will of the Father. Wakati hatujafanya mapenzi yake, hatuwezi tukafanikiwa kuingia katika uzima wa mbinguni. Kwa hivyo Mungu wetu anataka watu wote wapate kuimarika kiimani, wapate kujua ukweli, wapate kuelewa ukweli. Wakati wameelewa, wapate kutii na kufuata kile ambacho Biblia inasema. Sasa Mungu hataki kwanza ubebane na simiti kwenda kanisani. Hataki kwanza ubebane na matafari kwenda kanisani. Anataka kwanza usaidie jirani yako. Nunulia jirani yako unga. Nunulia jirani yako sukari. Mtu wa Mungu msaidie. Saidia yatima, saidia mjane, saidia maskini, saidia kiwete, saidia mtu ambaye ni kipofu. Hiyo ndio kujenga kanisa. Hiyo ndio kujenga kanisa, mtu wa Mungu. Kujenga kanisa ni kusaidia mwenzako. Wakati umemsaidia mwenzako, sasa ukileta simiti kanisani kujenga temporary ile jengo, tunaingia ndani kwa sababu ya mvua na kwa sababu ya jua. Lakini huyu mtu ambao unamsaidia, Yesu akija, yeye ndio ataingia katika uzima, si yale majengo, yale mawe. Kwa hivyo tunastahili, mtu wa Mungu, kushughulikia wenzetu. Shughulikia mwenzako, mtu wa Mungu. Kuna watu ninajua kwamba wako kwenye lile jengo ambalo mumejenga, mumetumia pesa nyingi sana kujenga yale majengo, lakini kuna yatima hapo ndani, haendi shule, hana chakula. Kuna mjane hapo kanisani ambaye hajawahi pata chakula, hana mavazi, hana mtu wa kumjengea hata kanyumba aishi ndani. Mtu wa Mungu, unabebana na matafari, unabebana na mawe, unabebana na simiti, unabebana na mchanga, wakati mwenzako anakufa na unasema unamfanyia Mungu kazi. Hakuna kazi hapo, mtu wa Mungu. Kazi ni wakati unashughulikia mwenzako kwanza, unashughulikia huyu mtu ambaye ako karibu na wewe, unashughulikia jirani yako asifungiwe nyumba ukiwa na pesa, mtoto asifukuzwe school fees ukiwa na pesa, mtu asilale njaa ukiwa na chakula. Hiyo ndio kujenga kanisa la Mungu, na wakati utafanya hivyo, tarajia baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa nini tusishughulikie sana majengo haya ambayo yanaonekana? Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Kinaitwa Wakorinto wa kwanza 5 aya yake ya kwanza, inaitwa First Corinthians chapter 5 verse number 1. Inasema hivi kitabu cha Wakorinto, samani, Second Corinthians chapter 5 verse number 1 mpaka number 4. Tuone majibu ili upate kuelewa kwa nini usishughulikie matofali sana, haya majengo ambayo unapeleka kanisani, mchanga, simiti na kila kitu. Kwa nini usishughulikie sana? Inasema hivi: kwa maana tuwajua ya kuwa nyumba za maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii tuwaugua tukitamani sana kufikwa kao letu litokalo mbinguni. Kumbe mtu wa Mungu, sikia, haya majengo ambayo tunaangalia yatapomoka. They are called temporary houses. Let me read in English so that you can understand the point that I want to drive at home. When you read Second Corinthians, my brothers and my sisters, you can be able to understand why you should not work so seriously upon these temporary houses. Inasema hivi: we know that our body, the tent we live in here on earth, will be destroyed. But when that happens, God will have home for us to live in. It will not be a home made by men. It will be a home in heaven that will continue forever. Watu wa Mungu, majengo haya yatapomoka, lakini wewe na mimi, wakati ambapo tutamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tupate kuunganika na imani yake, tuingie kanisa ambalo amejenga katika neno, tunajua kwamba tukienda mbinguni tutakaa milele na milele. Lakini haya majengo, mtu wa Mungu, yataisha. Tutaweza ya decorate sana, tuache mtu akikufa, tuache mgonjwa kwenye nyumba anahitaji shilingi 200, anahitaji 1000, lakini ubebe 5,000 unapeleka kanisani. Unataka kutisha watu wakuone kwamba umeleta mchanga gari tatu, ati kwamba umenunua masimiti, kwamba wewe ndio ulitoa chuma, wewe ndio ulitoa mawe. Hiyo mambo ni mazuri na yanapendeza na yanastahili, lakini si ya msingi. Yale ya msingi ni kwamba ushughulikie jirani yako, shughulikia mtu ambaye ni mgonjwa, shughulikia mtu ambaye ni maskini, shughulikia mtu ambaye anaitwa kipofu, shughulikia mtu ambaye ana mahitaji, maana hiyo ndiyo kufanya kazi ya Mungu na kujenga kanisa lake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akusaidie, akuelimishe kupitia neno ili upate kuelewa kanisa alijengwe na mikono ya wanadamu, bali kanisa linajengwa na neno. Wakati umepokea neno, umesikia neno, umetii neno, unapata mibaraka ambayo inatoka mbinguni. Mtu wa Mungu, ningekusihi ili kwamba uendelee kunifuata, maana nitakuwa na part tofauti tofauti mpaka spike part 6. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kwa leo part 1 wache ikomea hapo, alafu part 2 inaendelea kurodi. Mtu wa Mwenyezi Mungu, Mungu akubariki, Mungu akutende mema, Mungu akuhifadhi, Mungu akuweke uwe na amu na nia ya kutaka kufuatilia mafundisho haya, ili kwamba Mwenyezi Mungu akufunue yale ambayo ulikuwa umedanganywa upate kuyaona. Wakati umeyaona uyatende. Barikiwa sana katika jina la Yesu. Amen. Wacha tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa fundisho ambalo umetufundisha kuhusu kanisa. Tumegundua kanisa ni sisi wanadamu ambao tuko na imani ambayo imejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii, na wewe Yesu ndiye kichwa ama ndiyo jiwe kuu la pembeni. Saidia watu wote wafuatilie mafundisho haya, wayapokee kwa moyo, wayapokee kwa upendo ili yawasaidie. Asante kwa kuwa utasaidia wasikilizaji wangu wanaotutazama, wanaotuangalia, wote ubariki kazi ya mikono yao. Wale hawana kazi ukawape, wale wamekosa amani ukaleta amani kwao, wale wamekosa matumaini ukawape matumaini, wale ambao hawajajua ukweli ukawape ukweli ili wakufuate, maana wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Pokea sifa na shukurani, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.